Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com hapa Zanzibar, ambapo wafanyabiashara maduka Darajani Souk siku ya leo wamegoma kufungua maduka yao, huku wakidai ya kwamba sababu za kutokufungua maduka hayo ni kutoruhusiwa kuweka biashara zao nje ya maduka yao. Mara baada ya mgomo huo uliochukua muda mrefu, mkuu wa wilaya mjini Rashid Simai Msaraka alifika eneo la Darajani na kuzungumza na wafanyabiashara hao na kisha kuwataka kufungua maduka yao, huku akitoa ruhusa ya kuweka biashara zao nje ya baraza ya maduka yao. Ambapo taarifa zinaeleza kuwa manispaa hawaruhusu kuweka biashara nje, bali wanachotakiwa ni kuweka ndani ya maduka yao biashara zao.
Leo kwa niaba ya wafanyabiashara wenzangu tumechukua uamuzi mgumu na mzito wa kuamua tufunge milango yetu na kusitisha biashara kwa muda usiojulikana baada ya kuchoshwa na mambo ambayo serikali inatufanyia. Picha linaanza kwanza kuhamia tu, tumetajiwa bei manake bei za kukodia hoteli. Unakuta chumba kidogo ambacho hata mguu mmoja hauingii, lakini bei yake ni sasa na milango sehemu nyingine, bei ya mwezi mmoja Darajani sasa na bei ya miezi 6. Hilo tukalikubali kishingo upande. Tukaendelea baada ya muda mfupi, yani baada ya kama mwezi mmoja tu, kila siku ya Mungu unaijua wewe, askari, mabomu, silaha, kila manispaa wanakuja wakitudhalilisha kwenye maduka yetu, kutuingizia vitu vyetu ndani, kila kitu. Hebu angalia shape ya kiduka kama hicho hapo. Halafu unaambiwa mwisho biashara ziishie ndani. Kuna biashara gani? Ukiwa mji mkuu wa kibiashara Tanzania, Dar es Salaam, watu wanaruhusiwa kufanya biashara mpaka nje ndani ya Kariakoo. Sisi kuna kitu gani hapa kinafanya sisi tusiruhusiwe kufanya biashara zetu kaeka nje? Na kwa nini wanatumia askari na silaha na mambo mengine kuja kutudhalilisha kila siku? Kwa niaba ya wafanyabiashara wote tumeamua kuchukua hatua hii ngumu ya tunagoma mpaka pale ambapo Mheshimiwa Rais atakuja kutusikiliza.
Sisi hali hii ya nini kusema kweli? Si bora tubaki nyumbani tu. Maisha yamekuwa magumu. Wanafanya magumu na rais ndo anumtia ugumu. Rais haya mambo hayajui, lakini watu wa chini hawa ndo wanumtia ugumu rais. Wanatufanyia mambo mengine hayaji wala hayawi. Kwa nini watufanyia hivi? Wewe leo mnatoka huko, si tuuze maduka. Mnatoka huko mnakuchukua vitu vyote vile kwa nje ya duka. Sasa duka vyumba sisi tunavyo nyumbani. Tumeviacha tuje milango ya duka tutoe nguo tuweke nje, mtu fashion aone. Kama mimi nauza mtumba, mtumba wangu lazima nimwage nje. Siwezi nikauza mtumba ndani. Leo nakwambia usiuze, tukauze wapi? Tukauze wapi? Kwani watufanya maisha yamekuwa magumu namna hii mjini? Tumechoka, tumewachoka kusema kweli, tumechoka.